Waziri wa afya Sicily Kariuki amedai kwamba watoto takriban 5,000 walikosa chanjo katika eneo la Baringo mwaka uliopita. Hii ni kutokana na ukubwa wa eneo hilo, ukosefu wa usalama na upungufu wa vituo vya afya katika sehemu hiyo. Kariuki alikuwa akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Baringo alipoongoza zoezi la kutoa gari na pikipiki zitakazosaidia katika harakati za kutoa chanjo kwa watoto wa kaunti hiyo. Gavana wa Baringo Stanley Kiptis ameiomba serikali kuipa kipaumbele kaunti ya Baringo katika zoezi lililozinduliwa la kutoa chanjo ya malaria ili kudhibiti ugonjwa huo.
Then I give to the CC. Equipping that theater in Marigat. We already have. We believe as a minister you'll transform Baringo health system.
Of trainings in terms of you call His Excellency the Deputy.
We are doing a lot of advocacy to ensure that the population there understand this. But if this aspect that we are informed of vaccination is already there, please we welcome it and let it start here in Baringo. It was launched in Kisumu. I wish that because of the way the lifestyle of the people in that region, we require and we call upon the national government to help us to vaccinate.
Last year we missed 5,500 children in Baringo alone that were not reached by way of immunization. What that means is that conditions which are preventable may not be so preventable when we do not reach these children with immunization. That is the target we need to find. And that is why we will partner with you to create the community units. So that when we create the community units, the lady or the child in the village may not require to come to a big facility to be attended to.